Sina budi kusema nashukuru sana kwa sababu mitandao hii wakati mwingine inakutoa jasho. Ukigeuka huku kuko hivi, ukigeuka huku unafika mahali unafikiri kwamba labda kuna mmoja kanong'onezwa, we mzee ndio unakwenda kuwa makamu, kumbe wapi? Kumbe sivyo. Na mzee Wasira huyu mimi sijui na nini na yeye. Miaka 17 iliyopita baada hayati aliyekuwa waziri mkuu Edward Sokoine kuacha madaraka, wala si kwamba unaambiwa omba fomu, hapana. Mitandao tu ikaibuka na hisia zake. Mizengo Pinda, Wasira, Wasira si nani nani, we. Sasa unabaki kukutana na mzee mmoja unafikiri labda atakumegea siri, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo na sasa nimekuja, nimetokea leo. Lakini nimekaa na mzee Wasira akiwa kiongozi ndani ya serikali yetu katika ngazi mbalimbali, tukiwa tunafanya kazi kwa pamoja, na yale wala hayakuwa ni usumbufu kwangu wala yeye. Kwa hiyo nafarijika sana kwamba hili tukio la leo mimi kwangu ni mwendelezo wa hayo yaliyopita. Kwa hiyo kazi nilionao mimi ni kuendeleza hii hali ya mshikamano hata katika mazingira kama haya. Mzee Wasira nadhani wengi mnamjua, au sio? Hakuna asiyemjua mzee Wasira? Wengi tunamjua. Mimi kwa kidogo namjua kama kada mmoja mahiri sana kwenye chama chetu. Na baadaye nilipokuja kusoma ka historia kake kidogo nikashtuka, nikasema huyu mzee kumbe sivyo nilivyokuwa namfikiria. Ameibukia kumbe kwenye TANU Youth League enzi hizo. Nilipokuja kuambia mwaka 1959 eti amepata kadi akiwa na miaka 16, unasema mwanachama wa chama cha TANU. Lakini baada ya pale unamuona amekuwa ni mwanachama, katibu mtendaji sio wilaya gani enzi hizo, na huko na uneki, anaitwa kwenye ubunge, akaja akawa naibu waziri kwa kilimo, naibu waziri serikali za mitaa, hatimaye maji, maji kilimo, huyo huyo Wasira. Kwa hiyo ni baba lina uwezo mkubwa kubwa sana kichama, lakini vile vile na kwa shughuli za serikali kwa jumla. Mimi huwa namuita tata tata tata, maana yeye anatoka Mara, mimi natoka Rukwa, kukizungumza Kikurya siwezi. Lakini nikamwambia angalau jina hili moja, baba wanamuitaje? Tata. Nikamwambia hewe huyo huyo kwa tata, uko jambo tata. Sasa kwa najua wakati mwingine kwamba utata utakuja mpaka kwenye siasa. Juzi tu tumeonana hapa, naambia tata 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 tata, anacheka. Mpaka alipokuja kutoboka sasa hapa ndio nikasema ehe, sasa mambo yamekamilika. Rai yangu nini? Tunachotafuta hapa ni kiongozi chama ambaye atakuwa anamsaidia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ndugu wajumbe, sina shaka na uwezo wa mzee huyu hata kidogo. Sasa nimekuwa naye kwa karibu, tumefanya kazi hata alipokuwa kwenye chama na mimi niko serikalini, bado tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Na mara nyingine tulipokuwa na matatizo makubwa huko kwenye kichama, kwenye hasa mikoa na nini na nini, anasema mpelekeni huyu mzee, atakwenda kuyamaliza. Na mpaka leo bado tuna mwenzi kwa mambo mengi. Kwa hiyo tulipofika hapa nikasema akinipa nafasi mama, angalau niwaambie wajumbe wenzangu kwamba tumuunge mkono huyu baba, tumpe kura zote ili watu wajue kwamba chama hiki kina nguvu ya ajabu sana.